Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na kichwa cha ujumbe ambacho ni Faith for Salvation, not hope. Faith for salvation is not hope. Faith for salvation is not hope. Imani kwa ajili ya salvation ni nini? Wokovu kwa Kiswahili, sio matumaini.
Amen.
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 Imani kwa ajili ya wokovu sio matumaini, sio matumaini. First, faith is not hope. For example, if it is salvation a person wants, it's not in the future that he wants to be saved. That may be too late, yes. I personally, I have taught some men. Wacha nirudie kwa Kiswahili. Inaweza kuwa mtu anataka kupokea wokovu, lakini wokovu sio kitu cha kutarajiwa. Wokovu ni kitu ambacho ni cha kuhitajiwa saa hiyo hiyo.
Amen.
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 Wokovu ni jambo la kuhitajiwa saa hiyo, sio jambo la baadaye.
Amen.
Ni jambo ambalo ni la wakati huo, na watu wengi ama Wakristo wengi ambao nimeongea na wao kuhusu wokovu katika imani, wameongea na mimi wakiniambia kwamba wamekuwa na matarajio ya kupokea wokovu. Sijui kama tunaelewana.
Amen.
Wamekuwa na matarajio ya kupokea nini? Wokovu. Na ikiwa wokovu ni imani na ni sasa hivi, ukiangalia watu wengi wao wameshakufa na wameoza, na wakiwa wameoza wameenda jehanamu wakiwa bado na matumaini ya kupokea nini? Wokovu. Kwa sababu wokovu ni sasa hivi. Yesu anasema, tazama nasimama mlangoni na bisha, atakayesikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nitakaa na yeye.
Amen.
Wakati mtu anabisha alafu ufungue, ni saa hiyo ama ni unabishiwa ufungue baadaye?
Sahihi.
Si mtu anabisha unafungua saa hiyo?
Amen.
Mwingine unasema hodi, mwingine ako ndani anasema hodi. Haya, sawa, which is which? Ni sawa, ndio Kiswahili. Lakini unapofuata deep, huyu mtu anahitaji kujua ya kwamba wokovu sio kwa matumaini. Wokovu ni imani na ni sasa hivi.
Amen.
Na Wakristo wengi wamekufa wakisema kwamba niko na matumaini na matarajio ya kuokoka siku ya mwisho. Najua ndiyo kuna madhehebu mengi wanafundisha watu namna hiyo ya kwamba wokovu ni baadaye, wokovu si saa hii. Eh?
Mm.
Wokovu ni baadaye, si saa hii. Na wanajifariji na ule msemo ambao unasema katika maandiko ya kwamba atakayevumilia mpaka siku ya mwisho atafanya nini? Ataokoka. Yaani wao wanangoja siku gani hiyo?
Mm.
Lakini kuokoka kutoka kwa kitu ni tofauti kuokoka kwa kupokea kitu. Tutakapoondoka ulimwengu huu tukiwa tumevumilia, tukiwa tumelia machozi, maandiko yanasema tutafutwa machozi.
Amen.
Kwa ufupi, Mungu atafuta machozi ya wenye haki. Wenye haki ni watu walimpokea Yesu na wakakaa katika wokovu, wakivumilia magumu ya ulimwengu huu bila kuenenda katika mawazo ya kidunia ama ya mwili, wakautesa mwili wao kwa ajili ya kuja kwake Kristo, ili wadumu katika wokovu.
Amen.
Najua pengine wewe unapenda mtu akikukosea unadili na yeye hapo hapo. Juzi nilikuwa nikiongea na vijana wangu wengine wakawa wananiambia, "Pastor, mimi mtu akinikosea nadili na yeye hapo." Kwanza hata Biblia inasema mchawi akufe. Biblia inasema mchawi afanye nini?
Akufe.
2 Corinthians 5:17 nasemaje? 2 Corinthians 5:17. Tusome chapchapu. Eh? 2 Corinthians 5:17 inasemaje?
Inasema,
Aha.
Hata imekuwa
Eh, iko hivyo ni hapo.
hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa
mapya.
Anyone being in Christ is a new creature.
Amen.
The old creature is gone. The old creature is the creature that ambaye angerogwa.
Amen.
Sasa mimi hata mchawi akija aniroge, nina shida na yeye ya nini? Maana mimi ni kiumbe kipya. Bwana asifiwe.
Amen.
Mchawi amekuja kuniroga. Haya, roga. Najua hapa saa hii ukatokea mchawi hapa, mtauana mkiruka huo mlango. Yesu anasemaje? Tazama, nimewapa uwezo na mamlaka juu ya nguvu zote za giza, hata mtakanyaga nyoka na ngee, si nge ngee, na hakuna chochote kitakachowadhuru.
Amen. Amen.
Leo unaogopa kanyaga uchawi. Are you a Christian?
No.
Is the old man gone? No. Ndio unaona unababaika hata kulala uwezi.
Amen.
Ukilala kidogo ukisikia hapo kwa dirisha, wameanza. Lishwa, shindwa, shindwa, back to sender, back to sender.
Amen.
Bwana amekutuma, back to sender.
Amen. Amen.
Hata kuna dhehebu nilisikia linaitwa back to sender in Christ.
Amen.
Kanisa hilo laitwa hivyo, back to sender. Makosa mawili hayawezi kufanya kitu kizuri.
Amen.
Watu wanapaswa kuokoka na waelewe ya kwamba wakiwa ndani ya Kristo wamekuwa viumbe vipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya.
Amen. Amen.
Maandiko anasema mvue mtu wa kale, mkavae mtu mpya.
Amen. Amen.
Hasira ni mtu wa kale, kurogeka ni mtu wa kale, kuudhiwa na kuudhika na kubeba hizo hasira miaka yote ni mtu wa kale. Kutokuwa na uwezo wa kubadilika na kuelewa neno la Mungu, bado wewe ni mtu wa kale.
Amen. Amen. Amen.
Maandiko anasema Kristo alitupenda hata kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu huu.
Amen.
Na imagine tulikuwa wabaya, ni kwa neema tunaishi, kwa neema tumeokolewa. Na kama tumeokolewa kwa neema, huo ubaya wetu, je, Yesu angelisema back to sender, tungelikuwa wapi?
Amen.
Nauliza, tungelikuwa wapi? Nauliza, tungelikuwa wapi wapendwa? Maana sisi tulikuwa wakosaji, tulimkosea huyo Kristo, tulitenda dhambi, tulitenda mambo ya ulimwengu.
Amen. Amen.
Kama Kristo naye angetulipiza, tungelikuwa wapi?
Tungelipotea.
Tungelipotea, tungeliangamia.
Tungelikuwa tumekufa. Wapendwa, upendo ulio ndani ya Kristo unapaswa umanifest ndani ya mtu ambaye anajiita ama anaitwa Mkristo.
Amen.
Tabia ya Mungu ikae ndani yako.
Yes.
Usikae na tabia za kimwili.
Amen.
Vile watu wa dunia wanasema, wewe ndivyo unavyosema. Una upendo kweli?
Hapana.
No life, love. Watu wa dunia wakinena hivi, wewe nena ya huku mbinguni.
Amen.
Nena yale ya mbinguni, usinene ya duniani.
Amen.
Sasa mtu hata akisema nakuja kumroga, itamfaidia nini? Ni faida gani atakayopata? Mtu akisema nakuja kuroga wewe uliendelea, najua kweli hapa kuna watu waoga. Hapa kuna watu wanaogopa uchawi kama kitu kingine. Na hao hao ndio wanaenda kwa waganga. Hao hao ambao wanaogopa uchawi, hao ndio marafiki za waganga. Akijaribiwa kidogo kufikiria mganga, akipitia kidogo anafikiria mganga. Those people cannot pray even two words. Two words. Kunena na Mungu, they cannot. Maandiko yanasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya.
Amen. Amen.
Kama ungeongea na mtu kuhusu wokovu na hali yake ya moyo, wangesema kwamba wako na matumaini ya kuokoka.
Amen.
Lakini haya matumaini ya kuokoka, ukiwaongoza wengi katika vile maandiko yanapotaka, wengi hawataki. Wengi hawataki.
Amen.
Wanataka vile wanavyojua wao ni hivyo na ibaki hivyo. Basi kama ubadiliki, you are not a Christian. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is what the Bible tells us about salvation. Tufungue kitabu cha Waefeso mlango wa pili fungu la 8. Waefeso mlango wa pili fungu la 8. Waefeso, aha.
Nasema tena alipoonekana ana
Waefeso mlango wa pili fungu la 8. Waefeso mlango wa pili fungu la 8.
Inasema
Aha.
kwa maana mmeokolewa kwa neema.
Unasikia? Kwa maana tumeokolewa kwa neema. Aha.
Kwa njia ya imani.
Kwa njia ya imani. Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani. Aha.
Ambayo hiyo haikutokana na nafasi zenu.
Haikutokana na nafsi, si nafasi. Haikutokana na nafsi zenu, bali ni nini?
Ni kipawa cha Mungu.
Thank you. Ni kipawa cha Mungu.
Amen.
Hiki kipawa tumepewa bure. Ni kwa neema, tumeokolewa kwa neema. Neema ni nini? Neema ni kupata kibali chenye hukustahili kuwa nacho. Kwa mfano, umeshinda hapo ukilialia una kazi, una kazi, una kazi. Alafu siku moja ukaona kwa gazeti tu imeandikwa, imekuwa advertised. Kuna kazi ambayo mtakana wafanyikazi kule kwa Office of the President ama State House. Uka-apply tu kichizi chizi. Baada ya kuapply, baada ya miezi mitatu hata umekaa hivi, unaona kasimu hata kanapiga, kasimu kako na hakana moto, kanapiga simu, mara kushika alo alo, kakakata kakazima. Unatoa ile betri unaweka kwa jua kidogo kama dakika 20, alafu unaitia pale kwa simu. Alafu ukishaweka hivi, uone ile simu imepiga pa. Habari nzuri, ni nani? Unaongea na fulani. Oh, ulikuwa umeapply kazi. Ulikuwa umeapply kazi State House. Useme ndio. Ulikuwa umeapply kazi State House. Haya, sasa unahitajika mara moja. Unahitajika mara moja. Sasa basi simu yangu haina moto, wacha nitafute niweke moto alafu nikupigie tuongee vizuri. Maana sasa simu yangu haina moto. Pa, mwambie simu itazima sasa hivi. Utafute mahali ujaze simu moto, ama utafute mtu simu yako na moto, upige simu, uongee na yeye, ukimaliza ukate hiyo simu, Na ufute hiyo namba, alafu utafute vile sasa utaenda kazini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata kibali chenye haukustahili. Umepata kibali chenye haukustahili. Tulipokuwa tungali wenye dhambi,
Amen.
Wakati tulikuwa hatustahili, Kristo alikufa kwa ajili yetu. Imagine, maandiko yanasema wakati tulikuwa hatustahili, huo ndio wakati Kristo alikufa kwa ajili yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nataka nieleze, sijui nitaeleza namna gani. Kuna kambuzi lakini unaona kanakufa, ama una kang'ombe unaona ndio kanakufa kabisa, kamekonda kabisa mpaka kameisha, kakaishiwa kabisa, bado mifupa. Alafu useme mimi naenda kununua madawa, ununue madawa ya kama 20,000 kwa ajili ya huyo ng'ombe ambao unaona anakufa.
Amen.
Alikuwa anafaa kuishi huyo, si hata ni yake akufe. Lakini umenunua because you have faith in that.
Amen.
Una imani na huo mpunga ya kwamba utarudi sawa na utakupatia mazao na faida kwa hiyo 20,000 uliyoitoa.
Amen.
Ukaenda ukanunua dawa, ukaja ukalipa daktari na akamhudumia yule mnyama, akamhudumia. Baada ya miezi 2 ukamwona anakula manyasi vizuri na anakaa vizuri. Baada ya miezi 3 ukaona amerudisha afya. Baada ya miezi 4 ukaona ako sawa, ukaanza kupata faida zake.
Amen. Yes.
Hivyo ndivyo vile ilivyokuwa wakati tulikuwa sisi hatufai, wakati tulikuwa tunaonekana hatuna maana, Kristo wakati huo alikufa kwa ajili yetu.
Amen.
Sasa tumeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani.
Amen.
Tumepata kibali ambacho hatukustahili kukipata, tena kwa njia ya kuamini ya kwamba tumekipata.
Amen.
Wapendwa, tukiwa Wakristo, tuangalie neno la Mungu vizuri na tulishike na tuwe watendaji wa neno.
Amen.
Tusijidanganye tu kusema niko na matumaini. No, kama ni kitu cha saa hii ni imani. Imani ni saa hii, kama si saa hii sio imani. John chapter 6 verse 37. John chapter 6 verse 37. Ukitaka kupokea wokovu, wokovu sio matumaini, wokovu ni imani, only faith. John 6:37. John 6:37. Inasemaje? John chapter 6 verse 37. Soma.
Wote anipao Baba watakuja.
John chapter 6 verse 37.
Yohana.
John, Yohana.
Chapter 6 verse 30, 37.
Soma.
Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye ajaye kwangu
Ajaye kwangu sitamtupa kamwe. Endelea, malizia.
Mtano. Wote anipao Baba watakuja kwangu, wala yeyote ajaye kwangu sitamtupa nje kamwe.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu ambaye anamwendea Mungu, kila mtu yote ambaye anamwendea Yesu, Yesu anasema hatamtupa nje. Amen.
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 Sasa ile uliamka ukasema naenda kanisani, ukaoga ukavaa nguo. Ulisema unaenda wapi? Saa hiyo ulienda wapi?
Kanisani.
Ulienda wapi?
Kanisani.
Ilikuwa ni imani ambayo imekamilika kwa saa hiyo ya kuja kanisani na kufika.
Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Sio baadaye nitaenda. No. Na tukimaliza ibada, tumalize shughuli zetu, tutaenda crusade leo.
Amen.
Tuna imani ya saa hii ya kwamba tunaenda crusade. Tutahubiria watu hata akiokoka mmoja. Maandiko anasema kuna sherehe mbinguni, mmoja ambaye ni dhambi akiokoka.
Amen. Amen.
Kristo anasema yoyote anayemjia hata mtupa kamwe.
Amen. Amen.
Kwa hivyo imani ya kupokea wokovu Sio ya matumaini ya baadaye, ni imani ya saa hiyo. Watu wengi wako na imani ya kusema niko na imani na matumaini ya kwamba, unaona hapa amechanganya vitu viwili, niko na imani na matumaini ya kwamba nitapona. Huyo mtu ako na imani? Nauliza, huyo mtu ako na imani? Mbona mnanung'unika? Nauliza, huyo mtu ana imani?
Hapana.
Hapana, hana imani, kwa sababu ako na imani na matumaini. Ukiingiza tu matumaini usharibu. Kuokoka ni imani ya saa hii, it's a present tense, si baadaye. Watu wanatafuta fedha, watu wanatafuta kazi, lakini wako na matumaini. Hiyo haitasababisha majibu katika maisha yako.
Amen.
Kama leo sote tutaamua tuwe na imani, ile imani tu ya kweli, na tumwamini Mungu kwamba tukimwita ataitika, na tumuite, kile unachotaka utakipata.
Amen. Amen.
Yesu anasema hakuna mtu yote ambaye anaenda kwake akamfukuza, hakuna. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Romans chapter 10 verse 13. Romans 10:13 inasemaje? Romans 10:13. For whoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. For whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Romans chapter 10 verse 13.
Inasema, kwa kuwa kila atakayeliita jina la Bwana ataokoka.
Kila atakayeliita, kila atakayeliita ama kila atakayeliitia.
Atakayeliitia.
Thank you.
Amen.
Kila atakayeliitia jina la Bwana ataokoka. For whosoever calls upon the name of the Lord shall be saved. Ukiliitia jina la Bwana ukosi, ukosi kabisa.
Amen.
Utaokoka.
Amen.
Hata kama unapitia hali gani, magumu gani, mazito gani, ya namna gani, ukiliitia jina la Bwana utaokoka.
Amen. Amen.
Wa kwanza kuliitia jina la Bwana alikuwa Enoch, na akaenda na Bwana after 365 years.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Maana after 65 years alimzaa Methusela, alafu baada ya hapo akaishi miaka 300 akawazaa wana wa kike na wa kiume, alafu akaenda na Mungu. Wa kwanza kuliitia jina la Bwana alikuwa nani?
Amen.
Enoch, na Mungu akaenda naye, alimwokoa na mauti.
Amen.
Kila mtu ambaye analiitia jina la Bwana ataokoka. Wakati una shida, usiende kwa wanadamu.
Amen.
Wanadamu ni vigeugeu, wanadamu wanageuka geuka, wanadamu wanabadilika badilika. Lakini ukiwa na matatizo yako, ukiwa na shida zako, liitie jina la Bwana. Ukiliita jina la Bwana utaokoka, utaona msaada wa Mungu.
Amen. Amen.
Inakaa ni kana kwamba haiji, lakini Mungu ashasaini kwamba wewe unapata hii na hii na hii na hii na hii.
Yes. Amen.
Ameandika.
Amen.
Watu wanapitia shida, watu wanapitia mazito.
Amen. Amen.
Mungu hachelewi, na wengine tunajifariji. Hebu nigusie kii hapo. Kuna wengine tunajifariji sana mwingine.
Amen.
Nigusie na mikono miwili, maana mimi mkono mmoja sidhani, na usiweke sauti kubwa. Inasema hivi, najua Bwana utatenda. Tosha. Najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda.
Amen.
Amen.
Watu wengi wanajifariji na huo wimbo ya kwamba hata ikichukua muda Bwana atatenda, na hawana imani.
Amen.
Hawana imani.
Amen.
Lakini wanasema ikichukua muda Bwana atatenda.
Amen.
Hiyo ni matumaini.
Matumaini.
Matumaini. Ni wangapi hapa mko na matumaini? Wengi. Wengi mna matumaini. Na ndio sababu kila siku watu wanalia, kila siku watu wana shida, kila siku watu wana matatizo.
Ndio.
Naomba hebu Karisa njoo kidogo hapa. Njoo hapa kidogo tumalizie ibada. Njoo Joseph.
Amen.
Mpishe hapa lakini umuonyeshe onyeshe, usikae mbali na yeye. Pigia Yesu makofi.
Amen.
Tunajifariji sana Lakini tunapojifariji bila imani, tukiwa na matumaini, hakuna kitu tutakachofaulu nacho katika maisha.
Amen. Amen.
No way we can make it in life. Najua watu akili zao zimeenda upande mmoja. Tuangalie Romans chapter 10 verse 9 and 10. Romans chapter 10 verse 9 and 10. Inasemaje? Romans 10, 9 and 10.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako
Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako,
ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako
ya kuwa ni Bwana, na kuamini moyoni mwako
ya kuwa Mungu alimfufua
katika wafu.
Utaokoka. Kwa maana
Isome vizuri, isome vizuri sasa, isome vizuri, isome vizuri. Isome vizuri sasa, taratibu vizuri, mahali pa koma weka koma, mahali pa full stop weka full stop. Na wala mjajifunza hivyo, make sure mnaanza ku practice kuanzia leo. Make sure you read, ujue mahali pa koma na full stop na mahali pa swali. Endelea.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata, kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata
Haya, wacha kidogo. Inasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuwa ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu. Amen. Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana katika maisha yako.
Amen.
Watu wengi hatukiri hayo maneno. Hata leo ukisalimia mtu hutasikia akikiri Yesu kuwa ni Bwana. Watu wengi we don't. Hasa sana nyinyi vijana mkutano, mambo poa, vipi? Fiti. Basi. Lakini ile kusema nashukuru Yesu ni Bwana, we don't. Amen.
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 Wakristo, msimamo wetu udumu pale, kukiri kwetu kurudi pale kwa kumkiri Yesu kuwa ni Bwana katika maisha yetu.
Amen.
Hata wengi wanaishi nyumba moja lakini hawasalimiani. Hata afadhali kuku zikikutana huwa zina kila mmoja anamshtua mwenzake wakionana asubuhi.
Amen.
Na wamelala nyumba moja.
Amen.
Wazazi, watoto hawasalimiani. No good morning, no good night.
Yes.
So nasikia yes.
Ndivyo? You don't. Na sisi kama hatuwezi kumkiri Yesu kuwa ni Bwana, hatuwezi kuwa na wokovu katika mioyo yetu.
Amen.
Hatuwezi kuwa na ile kuhesabiwa haki katika maisha yetu, maana tuko na kale ka uoga ya kwamba kuna kitu kimepunguka.
Amen.
Na ndio unaona watu katika familia hawaheshimiani, kila mmoja anaongea lugha yake, akiamka anaongea lugha zake.
Amen.
Naweza ongelesha mtu hapo kwa nyumba akakujibu vitu ambapo sivyo. Kwani hamjaviona?
Naviona.
Bwana asifiwe.
Amen.
Vipo ama vipo?
Vipo.
Kwa sababu hamjamkiri Yesu kuwa ni Bwana katika maisha yenu.
Amen.
Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana, utaokoka.
Amen.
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 Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa Bwana alimfufua katika wafu.
Amen.
Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
Amen.
Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa ukiri hata kupata wokovu.
Amen.
Tujifunze kukiri imani zetu. Jana nilipigiwa simu, ni mtu mmoja mkubwa sana, rafiki ya Ruto, wanakaanga pamoja meza moja.
Amen.
Nilikuwa nimempigia simu lakini alikuwa busy, baadaye akanipigia simu. Tulikuwa tunaongea kuhusu vitu fulani. Hata nilipoamka asubuhi nikakuta ametuma ujumbe kwa WhatsApp. Kuna kitu fulani nilikuwa nahitaji kwa kitu fulani, so ninahitaji kufanya marekebisho, so kuna pesa lazima niitume tena. So when he called me, alinisalimia, "Mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe."
Amen.
Nikamwambia amen. Kaniuliza habari za Malindi, nikamwambia Yesu ni Bwana, meokoka, neema ya Bwana inatutosha, Yesu ni Bwana, jua ni kali na tunamuitia Bwana hivyo hivyo, tunamtukuza Bwana jua likiwa kali.
Amen. Amen.
Kaniambia huku sisi tunaumia na baridi na mvua. Nikamwambia ndio, hata huko Yesu ni Bwana kukiwa hivyo hivyo.
Amen.
Umieni hivyo na sisi tuumie hivyo, na Yesu ni Bwana. Bwana akaniambia na mnaendelea vizuri. Nikamwambia kwanza mimi ni mzima kushinda watu wote.
Amen.
Akaniambia what? Hiyo ni mpya hiyo. Nikamuuliza ni mpya kwako? Akasema nitakuwa naambia watu hivyo. Nitakuwa naambia watu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha imani yetu na kukiri kwetu kuwe ni katika Bwana. Amen.
Amen.
Wacha nimalizie. Tuangalie First Peter. First Peter chapter 2 verse 24. First Peter First Peter chapter 2 verse 24. Kinasema hivi: yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, tuwe hai kwa mambo ya haki. Na kwa kupigwa kwake mlipona. Watu wengi ni wagonjwa, mpaka tuelewane. Watu wengi ni wagonjwa kisawasawa, hata makanisani ni wagonjwa kisawasawa, but ukiangalia ile imani hawana ya kupona, na wanapofikia kuhitaji imani ya uponyaji wanasema tulipewa ahadi ya uponyaji. Si ahadi, it was a statement given. Hii statement ilitolewa hata na mtu aliyeitwa Isaya, nabii Isaya. He is a major prophet. Na wakati alitoa hii statement, alitoa hata zaidi ya miaka 400 kabla Yesu hajazaliwa.
Amen.
Akatoa na akasemaje? Akasema kwa kupigwa kwake tumepona.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Si ahadi, ni imani.
Amen.
Yeye amesema ni statement, lakini kwetu ni imani.
Amen.
Na imani ilikuwa na uhakika ya kwamba yale nitarajia yametokea, ni bayana yale ya mambo yasiyoonekana. Kama alisema kwa kupigwa kwake Yesu mliponywa, basi
Amen.
Unaona magonjwa ambao huwa yanatushika, si ati hatugonjeki. Mtu anaweza kuwa ameokoka lakini akawa mgonjwa na ni abiria wa safari ya mbinguni. Tunaelewana?
Amen.
Unaweza kuwa mgonjwa sana na umeokoka, ndiyo hiyo iko.
Amen.
But sometimes imani huwa inatatizika kwa sababu ya yale ambayo tunapitia.
Amen.
But the moment we believe that what was said it is true for us, tunapokea uponyaji.
Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Unaweza kuwa una kazi, huo ni ugonjwa. Unaweza kuwa una pesa, huo ni ugonjwa.
Amen.
Unaweza kuwa una amani, huo ni ugonjwa.
Amen.
Lakini the moment ukiamini ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu ulipona kutokana na ufukara, Bwana anatenda jambo katika maisha yako.
Amen. Amen.
Unaona mkono wa Bwana ukitenda kazi katika maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Amen. Someone asks, doesn't that scripture promise me healing?
Amen.
No, that scripture doesn't promise you healing. It tells you that healing belongs to you in Christ. I have found this out, that as soon as I can get people to quit hoping to be healed and to quit seeking healing and start believing they received that healing, immediately they are healed.
Amen. Amen.
Nataka uelewe kwamba hufai kutafuta uponyaji, wapaswa kuamini ya kwamba uliponywa. Na yale magonjwa ambayo tuko nayo huwa ni kama vile unaona moto unawaka hapa na wewe umeketi hapa, unasikia ile heat ya ule moto, si ndio?
Amen. Amen.
Tunaelewana? Moto unawaka hapa, si ndio?
Amen.
Na wewe uko hapa, unasikia nini?
Amen.
Heat. Kama usikie unasogea karibu, kama unausikia sana unasogea mbali kidogo kidogo.
Bado kidogo.
Hivyo ndivyo vile tu magonjwa yalivyo katika maisha yetu, katika miili yetu. Magonjwa yatakuja, lakini kwa ukweli tuliponywa.
Amen.
We were healed by his stripes.
Amen. Amen.
We were healed. Tuliponywa kwa kupigwa kwake Yesu, tuliponywa.
Amen.
Lakini usianze kujifariji na kusema najua Bwana utatenda, najua Bwana utatenda, hata kama itachukua muda, najua Bwana utatenda. Tena tunaimba kabisa hiyo nyimbo, tunaweka kiroho kabisa.
Oh yes.
Hakuna nyimbo kama hiyo, hakuna cha kuchukua muda. No, faith is now.
Amen.
Imani ni sasa hivi.
Amen.
Ni nini unapitia katika maisha yako?
Ndio.
Inamisha kichwa chako, mwambie Bwana, najua kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa.
Yes. Ndio Bwana.
Inamisha tu kichwa chako, mwambie Bwana, najua kwa kupigwa kwake Yesu mimi niliponywa kutoka kwa magonjwa, kutoka kwa maskini, kutoka kwa ufukara, kutoka kwa shida, kutoka kwa hali mbaya, kutoka kwa ukaufu, mimi niliponywa.
Amen.
Kutokana na uchochole, mimi niliponywa katika jina la Yesu. Ninaamini neno lako ni ukweli, ninaamini neno lako linatenda, ninaamini neno lako linabadilisha, naamini neno lako lina ukweli na lina nguvu na linabadilisha. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba tukiamini, kila mmoja aseme amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wa amani awabariki sana.
Amen.
Thank you.
Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Simame kwa miguu yetu.
Amen.
Simama tu kwa miguu yako.